Mtakatifu, katika jina la Yesu. Asante kwa wakati huu na majira haya. Ni saa ambayo Bwana tunakwenda kulisikiliza neno lako. Na mbele yako punde tu wamesimama watoto wako, wakanena yale ambayo umewatendea kwa utukufu wa jina lako. Unastahili sifa, unastahili kuinuliwa. Peke yako ujulikane ndani ya mioyo ya wanadamu. Wewe ndiye Mungu mkuu uliyemtokea Ibrahim katika nchi ya Mesopotamia, nchi ya Ukaldayo. Asante Bwana. Na sasa kwa kuwa wamekushuhudia na wengi wamesikia na waendelea kusikia, ninaomba uzima wao uwatunze na kusiwepo na kisasi chochote juu yao, wala kusiwepo na malipizi tena juu yao, na hali ambayo umewaponya nayo isirudi tena milele, kwa ajili ya utukufu wa jina lako. Asante Bwana kwa kulisikia, na wote waliosikia na wenye shida kama hizo, naomba fanya mlango sasa wapokee uzima wao. Unastahili. Katika jina la Yesu Kristo nimeomba na unalibariki neno lako. Amina. Tuko tayari sasa nilete neno la Mungu. Ninaomba wakati huu sasa uchukue Biblia yako. Tunakwenda kujifunza neno la Mungu katika kitabu cha Waebrania sura ya 8. Waebrania sasa sura ya 8. Tutasoma mistari mitatu ya mwanzo. Na ujumbe wetu nasema kazi ya kuhani mkuu. Kazi ya kuhani mkuu. Na wewe unajua Yesu Kristo ni kuhani mkuu. Kazi ya kuhani mkuu, tukianzia neno hilo katika kitabu cha Waebrania sasa sura ya 8 na mstari wa kwanza mpaka wa 3. Ndiposa sasa Biblia inasema hivi: basi katika hayo tunayosema, neno lililo kuu ndilo hili. Neno lililo kuu ndilo hili, likawekwa nukta. Tunaye kuhani mkuu wa namna hii. Tunaye kuhani mkuu wa namna hii, ikawekwa koma, aliyeketi mkono wa kuume wa kiti cha enzi cha ukuu mbinguni. Naona maneno haya, aliyeketi mkono wa kuume wa kiti cha enzi cha nini? Angalia hata ule ukuu ulivyoandikwa, yu kubwa, inamaanisha upekee, ukuu mbinguni. Mhudumu wa patakatifu na wa ile hema ya kweli ambayo Bwana aliweka, wala si mwanadamu. Mstari wa 3, maana kila kuhani mkuu huwekwa ili atoe vipawa na dhabihu. Kwa hiyo lazima huyu naye awe na kitu cha kutoa. Sema amina. Tunaangalia nafasi ya kuhani mkuu na kazi yake. Nafasi ya kuhani mkuu na kazi yake, ama kazi ya kuhani mkuu. Tunajua kama nilivyosema punde, Yesu Kristo ni kuhani mkuu. Si ni sawa watu wa Mungu? Yesu Kristo ni kuhani mkuu, na aliupata huo kuhani mkuu baada ya kushinda mauti na kuzimu. Aliupata huo kuhani mkuu baada ya kushinda mauti na kuzimu pale msalabani. Kwa njia ya msalaba Yesu akashinda mauti na kuzimu, kisha akatawazwa kuwa kuhani mkuu, na ameketi mkono wa kuume wa ukuu mbinguni. Haleluya. Sasa tunaweza tukaangalia kazi ya kuhani mkuu ambayo tunajua Yesu Kristo ni kuhani mkuu. Si ni sawa? Ndiyo. Kazi zake ziko nyingi, zimeainishwa kibiblia. Tunaweza, Mungu ataturuhusu tukaziangalia chache. Kazi ya kuhani mkuu. Makuhani wote chini ya jua ambao Yesu Kristo amewateua sawasawa na Waefeso 4 mstari wa 12, Maana amesema ametoa wengine kuwa mitume, wengine kuwa manabii, wengine kuwa walimu, wengine kuwa wachungaji, wengine kuwa wainjilisti. Anasema ili kufanyaje? Ili kujenga mwili wa Kristo na hata kazi ya huduma ipate kutendeka. Anaposema hata kazi ya huduma ipate kutendeka, yeye ndiyo mhudumu wa patakatifu, mahali pa juu ambapo hapakutengenezwa na mikono ya mwanadamu. Si ni sawa eh? Kwa hiyo makuhani wanaoteuliwa kibinadamu katikati ya wanadamu, akaitwa mchungaji, akaitwa kuhani, akaitwa mwinjilisti, akaitwa nani, hao wanamwakilisha yeye na wanapaswa kumsikiliza kuhani mkuu jinsi anavyotaka kwa ajili ya kazi aliyowapa dhamana kumwakilisha kuhani mkuu. Haleluya. Maana yeye kazi yake mojawapo kubwa ya kuhani mkuu Yesu Kristo. Maana kazi yake ni nini? Kazi ya Yesu Kristo kama kuhani mkuu ni nini? Kazi mojawapo, namba moja, ni kuhani anayepokea maungamo yetu. Ndio jambo la kwanza duniani na ndio jambo la kwanza lililompelekea akafe msalabani. Alipokwenda kufa msalabani, ungemwangalia target ya kwanza mbinguni, hakulenga kufanya muujiza, alilenga kuangalia kumpata mwanadamu amjue Mungu kupitia yeye kama Yesu Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yake. Kwa hiyo yeye ndio anasimamia maungamo yote ya wanadamu. Tunaenda sawa? Kama unanielewa sema amina. Kazi yake kama kuhani mkuu, anapokea maungamo yetu ama maungamo ya wanadamu wanapogeuka kumwelekea Yesu Kristo. Kwa ufupi unaweza kusema kupokea toba za wanadamu wanapotubu dhambi zao. Amina. Ndio maana unaweza ukaangalia Waebrania hapo, Waebrania 2 mstari wa 17, unaweza ukaangalia hapo. Waebrania 2 mstari wa 17, Biblia inaandika hivi: ndugu zangu, hivyo ilimpasa kufananishwa na ndugu zake, yani huyu Yesu, ilimpasa kufananishwa na ndugu zake katika mambo yote, apate kuwa kuhani mkuu. Umeona maneno haya? Apate kuwa kuhani mkuu mwenye rehema. Mwenye nini? Mwenye rehema, mwaminifu katika mambo ya Mungu, ili afanye suluhu kwa dhambi za watu wake. Ili afanye suluhu, afanye upatanisho. Upande mwingine anasema yeye ni Mungu mkuu wa maungamo yetu. Amina. Biblia hapa anasema ili afanye suluhu kwa dhambi za watu wake. Amina. Ndio maana unapomkiri Yesu kwa kuongozwa na mtumishi, ukamkiri Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako kutoka ndani, unasamehewa dhambi zako au husamehewi? Unasamehewa. Kwa nini? Yeye ni msimamizi, ni kuhani mkuu anayepokea maungamo yetu wanadamu. Anapokea toba zetu tunapogeuka. Sio ile toba ya asubuhi alafu jioni umegeuka tena, ni ile toba ya kuamua kugeuka milele kumwelekea Kristo. Haleluya. Namba 2, Yesu kama kuhani mkuu ni mpatanishi kati ya Mungu na mwanadamu. Anapokea dhambi zetu na bado ni mpatanishi. Anakupatanisha na Mungu, unahesabiwa kama vile mtu ambaye hajaweza kufanya, hajawahi kutenda dhambi. Ndio maana upande mwingine anasema na dhambi zao sitazikumbuka tena. Maana yake kuna namna agano fulani limepita, akatusamee baada ya kusimamia maungamo yetu, tukahesabiwa sasa kama vile hatujawahi kutenda dhambi tena. Kwa hiyo kipatanishi ni Yesu Kristo, ni mpatanishi kati ya Mungu na wanadamu. Tusingeweza kumpata Mungu kama Yesu hakusimama kwenye nafasi ya njia panda. Mwanadamu alikuwa upande huu na Mungu alikuwa upande huu, yeye akaja akasimama njia panda, akasema nitamleta Mungu kwa wanadamu na mwanadamu nitamleta kupitia mimi kwa Mungu. Unanielewa kitu nimesema? Kwa hiyo mwanadamu alitengwa kwa njia ya dhambi. Dhambi ilipotokea, mwanadamu alitengwa.
mbali na uso wa Mungu. Ndio maana unaona mwanadamu wa kwanza Adamu na Eva walifukuzwa kwenye bustani ya Edeni, walifukuzwa kwenye uchumi wao waliokuwa wameumbiwa, wametengenezewa na Mungu. Kwa hiyo Yesu akaja kala gharama kuja kama Adamu wa pili. Biblia inatufundisha alipokuja kama Adamu wa pili, anakuja kufanya nini? Anakuja ili aweze kushinda, na atakaposhinda ili amtafute mwanadamu aliyeshindwa, yeye asimame njia panda. Maana mwanadamu huwezi kumkaribia Mungu. Mungu anasema hakuna mwanadamu aliyewahi kuniona akaishi. Mungu ni mkuu, Mungu ni utukufu, Mungu ni wa uweza, Mungu ni wa milele. Kama yeye aliumba hili jua linavyoweza kuwaka, linawaka mpaka temperature yake inapanda sana. Huwezi kukutana na Mungu ambaye yeye bila neema ya Yesu Kristo akakukubalia. Maana yake Mungu anaweza akakutokea ukayeyuka kama pofu la sabuni. Mungu ni mkuu, Mungu ni utisho, Mungu ni moto ulao. Unaelewa maana ya moto? Sio wa kibinadamu. Moto wa Mungu ni mbaya. Ndio maana jehanamu si kama moto wa kupikia chakula. Mungu ana moto, ana namna yake. Biblia inasema moto ulao. Kwa hiyo Mungu asingeweza kukutana na mwanadamu kama mimi na wewe kama sio Yesu kula gharama pale msalabani, kumwaga damu yake. Alafu jambo alilolifanya alipomwaga damu akapewa kibali cha kushinda dhambi. Aliposhinda dhambi, kwa nini alishinda dhambi? Alishinda dhambi ili wanadamu wanapoungama dhambi, yeye awe kipatanisho, kumwambia hata huyu, kwa kuwa nilimwaga damu yangu na sasa amenikiri kuwa Bwana na Mwokozi, na wewe umenipasisha hilo jina, maana amesema hakuna jina walilopewa wanadamu lipasalo wanadamu kuokolewa isipokuwa jina la Yesu. Mungu akamwambia, nimekupa hilo jina, hakuna jina lingine chini ya jua lipasalo kuokoa wanadamu isipokuwa jina lako Yesu Kristo. Kwa hiyo Yesu anapomuona mwanadamu, hata kama ni mlevi, mwanadamu hata kama ni mzinzi, mwanadamu hata kama ni mchawi, mwanadamu hata kama ni mwongo, anapoamua kwa moyo wake litakalokuwa na liwe na kwenda kwa Yesu Kristo, maana amemwaga damu kwa ajili yangu, mimi naenda kutubia dhambi zangu. Hata kama shetani anamwambia hamna, nimefanya agano nawe, nitakuweka sadaka, nitakuua, nitakuchinja, anasema ukanichinjie kwa Yesu na kwenda na mizigo yangu, maana amesema njooni kwangu ninyi msumbukao na kulemewa, na mimi Yesu Kristo nitawapumzisha. Mzigo wangu ni laini na nira yangu ni nyepesi, njooni kwangu. Kwa hiyo unapoamua kwenda kwa moyo wako wote, ukaazimu moyoni, ukakwenda, unapokwenda kwa Yesu Kristo, Yesu anasimama kwenye kiti cha enzi, anamwambia Baba, usimkinai huyu mtu, anakuja na giza, anakuja na uchawi, anakuja na roho ya asili, anakuja na laana aliyolaaniwa. Baba, kwa sababu mimi ni mwaga damu, naomba jicho lako limtazame, limhurumie, maana ni damu yangu. Anakuja kukiri. Anapomkiri Yesu Kristo, Mungu anamridhia kwa sababu amesimama kwenye position. Sema amina. Tumepewa kitu cha ajabu sana wanadamu. Kwa hiyo Yesu ni kuhani na pia ni mpatanishi. Baada ya maungamo ni mpatanishi. Anakupatanisha na Mungu. Mungu anakuona sasa kama mtoto wake. Mungu haogopi tena kuitwa wewe ni Mungu wake na wewe ni mwanaye. Kazi kubwa aliifanya ni nani? Kuhani mkuu Yesu Kristo. Sema amina. Sema amina. Mimi nashangaga hata wachawi na maagenti ambao wengine wanaitwa mawakala. Nashangaa wanakataa kumkimbilia Yesu. Wanaaminishwa na shetani. Wale waliokuwepo mnasikiaga hata wakati Pastor Lucky anashuhudia tulipokuwa Uganda, aliokoka mchawi wa wachawi, mganga wa waganga, ambaye yeye alikuwa cheo chake kimepanda, anatembeaga na nyoka, anatembea na chatu, chatu ambaye asili yake ndio Lucifer. Kwa hiyo anawasiliana moja kwa moja na Lucifer, anamuona kwa njia ya nyoka, analala naye, anampa maagizo yote. Waganga wadogo wadogo wanakwenda kwake, wanaenda kupokea maagizo ya Lucifer kwa njia ya huyo mganga. Wachawi wanakuja kwa huyo mganga, wachawi wakija, Yeye anakuwa mchawi, wanapokea maagizo kutoka kwa huyo mchawi. Wakikosea, yeye alikuwa na mamlaka makubwa ya kuwahukumu na kuwaua. Hukumu yake alikuwa anaua. Unanielewa? Lakini tukazihubiri habari njema, kuhani mkuu Yesu Kristo ni nani? Aliposikia na kuambia hivi, unaponena habari njema, Lucifer hata kama amekaa kwenye moyo wa mtu anaondoka. Majini hata kama amekaa kwenye moyo wa mtu, majini yaliyokaa kwenye moyo wa mtu yanaondoka. Laana iliyokaa kwenye moyo wa mtu inaondoka. Roho ya asili iliyokaa kwenye moyo wa mtu inaondoka. Mizimu ambayo baba yako walikaa nayo wakaiabudu, wakaitegemea, ukikaa kulisikiliza neno litokalo kwa Mungu, mizimu inaondoka, inakuacha. Mungu ni neno. Aliumba mbingu na nchi kwa neno. Alianzisha wazo la kumuumba mwanadamu kwa neno. Unaponena neno ambalo yeye amelishusha, nataka kuambie hakuna kitu kinachoweza kukuraundi wewe. Magonjwa hayawezi kukuraundi wewe, ukimwi hauwezi kukuraundi wewe, laana haiwezi kukuraundi wewe, roho ya mateso haiwezi kukuraundi wewe, uvimbe hauwezi kukuraundi wewe. Unapomsema Yesu Kristo unamsema Mungu, na unapomsema Mungu huwa havumilii, anashuka anakuja mwenyewe. Ni mpatanishi. Baada ya kusikia, shetani alitaka amkimbize mbali, lakini ujue sauti ya Mungu ni ya mwisho. Unakumbuka alimwambia, mmemweka wapi mtu huyu mnayesema ameinuka? Anaitwa Lazaro. Yesu ni wa ajabu. Anawafuata watu ambao wameharibika, watu ambao wameharibiwa na mizimu, watu ambao wanasema huyu hatakaa atoke, haitakaa itokee. Yesu anasema huyu ndio mmesema ameharibika, ananuka yeye. Mmemweka wapi? Mariamu anamzuia. Mariamu, nini? Ungekuja kabla. Umechelewa na mafundisho yako, umechelewa na miujiza yako. Ungekuja kabla, ndugu yangu angekuwa mzima. Lakini sasa ananuka. Israeli ina asili ya joto kali, maana ni nchi iliyojaa miamba, ina milima mingi na milima ina mawe, na yale mawe ni miamba. Ndio maana Israeli ina chuma nyingi, inatengeneza chuma sana nyingi. Kwa hiyo ukiwekwa kwenye jua kali kama la Same wakati wa kiangazi, kama la Makuyuni wakati wa kiangazi, kama la Shinyanga wakati wa kiangazi, lazima utaoza haraka. Akamwambia, mmemweka wapi mtu aliyenuka? Sikukwambia ukiamini utauona utukufu wa Mungu? Akasema basi kwa kuwa namng'ang'ania umemweka wapi? Lakini nimekuambia ameoza. Na unajua kitu kilichooza, unajua embe ikioza wageni wake wanakuwa yale mainzi. Yesu akaondoka, akawaambia tu, nisaidieni jambo moja, liviringisheni hilo jiwe. Nisaidieni jambo moja, mniamini neno nalolisema. Nisaidieni neno moja kwamba hakuna lisilowezekana kwa Mungu. Ndicho alichokuwa anawaambia. Wakaviringisha mawe. Walipoviringisha, Yesu hakuingia kutazama mzoga wa Lazaro. Yesu alisimama tu akasema, Baba, na ijulikane kwamba wewe ni Mungu wa yasiyowezekana. Akaita, Lazaro, toka huku nje. Maiti nasikiaga. Kitu kilichooza kinabomoka bomoka kinasikia. Lakini kwa Mungu kinasikia. Kwa Mungu kinafanyaje? Kinasikia. Kile ambacho wamekatishwa tamaa kinasikia sauti ya Mungu. Yule mchawi akasikia. Shetani anataka kumuondoa. Sauti ya mwisho ni ya Mungu. Mwishoni akaja kama mtumwa, akaja kama mtu anayetaka kupindua mkutano. Anakuja polepole akijiamini yeye anatoka kuzimu, ana mamlaka yote aliyopewa Uganda, katika anga la Uganda.
Anapokuja na majeshi ya kuzimu, na anapokuja hajui na mimi Sumbe nakuja na majeshi ya mbinguni. Oh, hallelujah! Jesus. Sema mimi kama unanielewa. Unapokuja na mitego yako kwa watumishi wa Mungu, haujajua kitu unachokifanya. Muulize Goliati, muulize na Daudi. Daudi anaambiwa na Sauli, anaambiwa mwanangu, nakwenda wapi? Wewe hujavijua vita. Na Biblia ni kama Sauli anamwambia hivi, wewe hujavijua vita. Hili jitu li Goliath hili limepigana vita tangu jana. Hata mahali pa kupenyeza silaha hamna. Hata ukipiga ni kama vile unapigana na ukuta. Unajua Daudi akamwangalia Sauli akamhurumia. Akamwambia hujui anayepigana vita? Biblia imeandika vita si vyenu, vita ni vya Bwana. Wakati Sauli anamwambia kijana, wewe ni kijana mdogo, hujui vita, anamhurumia, anamwambia wewe hujasoma, wewe mfalme mpaka umechaguliwa umekuwa mfalme wa Israeli, mjinga namna hiyo, hujasoma, vita si vya kwako, vita ni vya Bwana. Ndio maana ili ujue hilo, Daudi anamwambia akasema, maana nikimsemesha huyu mzee maneno ya Biblia hata nielewa, ataona mimi ninamvunjia adabu, na kwa sababu ana wakubwa wake na washauri wake, ngoja mimi nimuonyeshe. Nikamwambia wewe nipe ruhusa. Kama ni hivyo mwanangu, umeamua kujitoa dhabihu, haya wacha nikuvike mavazi yangu. Akaanza kumvika tabia yake, anafikiri tabia yake ndio Mungu atamfuatilia. Oh, akamwambia nimejaribu kwa kweli ili usione nimekukataa, nimeona hayanifai, wacha niyavue. Akavua akayaweka kando. Unajua, ili ampe ujumbe Sauli asikie na yule Goliath asikie, anaongea na Goliath. Goliath naye anaanza kuja, anaambia unaniletea kijana mdogo tena mwenye sura nzuri kama mdada. Oh, na yeye Daudi akamwambia Goliath, sikiliza wewe mjinga, wewe hujajua ulichokutana nacho. Wewe unanijia mimi na majeshi ya Wafilisti, mimi nakujia kwa jina la Bwana Mungu wa Ibrahimu. Oh, haleluya. Korabashaka. Unajua hujajua. Sikiliza kauli ya Daudi anavyosema. Anamwambia umeyatukana majeshi ya Bwana Mungu aliye hai. Wewe mtu usiyetahiriwa unayatukana majeshi ya Bwana Mungu aliye hai. Alafu huku Sauli anapata ujumbe, kijana anaongea nini? Anakuta anaongea neno la Mungu. Anaongeaje neno la Mungu? Neno lilishuka kutoka mbinguni likampa ruhusa, likampa kibali. Kwa hiyo Goliath wakati anakuja, elewa, Goliath wakati anakuja, nyuma yake kulikuwa na jeshi kubwa la Wafilisti, nalo linamfuata Goliath. Oh, hajaangalia upande wa macho ya rohoni. Alipogeuka Daudi alipoangalia, aliona jeshi kubwa la mbinguni la Bwana Yesu, likiwepo akina Mikaeli, wakiwepo wale wa vita, wanakwenda pamoja, wanaenda pamoja na Daudi. Na mimi nataka nikwambie, umekuja mahali hapa una vita, liko jeshi linaloshuka kwa ajili yako. Oriabasaka. Sema mimi kama unanielewa. Kila kilichokifunga usiogope. Nataka nikwambie wazi mwanadamu, yuko Mungu aliye mkuu mno. Sema mimi kama unanielewa. Ngoja nikuongezee. Namba 2b. Kwa hiyo Yesu kama kuhani mkuu ni mpatanishi kati ya Mungu na mwanadamu. Unajua mpatanishi? Fungua kitabu cha Kumbukumbu la Torati 5:5. Kumbukumbu la Torati sura ya 5 mstari wa 5. Umefika? Biblia inaandika inasema hivi, ili upate kujua habari hii ya kuhani mkuu, kazi yake nini? Wacha nianzie mstari wa kwanza ndipo utafika mstari wa 5 utaelewa tofauti yake kidogo, sawa eh? Musa akawaita Israeli wote akawaambia, enyi Israeli, zisikizeni amri na hukumu ninenazo masikioni mwenu leo, mpate kujifunza na kuangalia na kuzitenda. Bwana Mungu wetu alifanya agano nasi katika Horebu. Bwana hakufanya agano hili na baba zetu, bali na sisi, yaani sisi sote tuliopo hapa tu hai. Anaongea na hao watu.
Bwana alisema nasi uso kwa uso mlimani toka kati ya moto. Angalia nafasi ya kuhani, mstari wa 5. Nami wakati ule, yani huyu Musa, nami wakati ule nalisimama kati ya Bwana na ninyi. Hebu sema, nami wakati ule nalisimama kati ya Bwana na ninyi ili kuwaonyesha neno la Bwana. Amen. Anaweza kuishia hapa maana kuna koma. Yesu kama kuhani mkuu ni mpatanishi kati ya Mungu na mwanadamu. Unaona eh? Unaona nafasi yake kama kuhani. Wana wa Israeli waliko kule, Mungu yuko huku. Alafu kuhani anaenda kuchukua nafasi ya Yesu, anasimama katikati. Anasema nilisimama katikati ya ninyi na Mungu. Umeona mstari wa 5 ulivyoandikwa? Nami wakati ule nalisimama kati ya Bwana na ninyi. Bwana alikuwa mbali, ninyi mlikuwa mbali. Lakini aliyepewa ruhusa kusimama na kuelezea mambo yenu ni mimi Musa. Hiyo ni nafasi ya kuhani. Na unaposimama kwenye nafasi ya kuhani, lazima umsikilize kuhani. Ukiiga una balaa. Kwa hiyo unaposimama kwenye nafasi ya kuhani, hakuna lisilowezekana. Daudi aliposimama nafasi ya kuhani, Goliath alikufa muda si mrefu. Na mimi niliposimama kwenye nafasi Uganda, yule bwana anakuja na majeshi ya pepo na kuzimu na Lucifer mwenyewe. Na mimi nimesimama huku mkutano na shangaa, sema huyo jamaa hafahamiki sana. Siku ile nikawaambia msifungue macho. Hakuna kufungua macho. Maana watu wengi wanafikiri ukifunga macho ndio wanamzuia Mungu. Mungu ni mkuu kuliko macho yako. Unanielewa? Mungu ni mkuu kuliko binocular. Mungu ni mkuu kuliko darubini zinazoona mbali. Mungu ni mkuu. Nikamwambia Mungu ni mkuu, kila mtu fungua macho yako. Nikaanza kuomba. Kumbe mganga ambaye ameaminiwa Uganda nzima anakuja. Na mimi hajui ninapoomba majeshi yanakuja. Oh, baada ya muda yakaondoka akasarenda kwa Yesu. Ndipo anakuja kuwatangazia ushuhuda. Anasema jamani, mimi nataka niwaambie waganga, maana wote nawajua. Hata watumishi walikuwa wanakuja kwangu nawajua. Hata washirika wanaokujaga usiku nawajua. Nikamwambia lakini usitaje majina ya watu please. Nikamwambia usitaje. Maana ukiwataja wanarudi katika mwili, inaleta shida. Ikawa aibu. Mkuu wao amekamatwa. Wengine wanatetema sema usitaje. Nikamwambia usitaje, achana nao. Watakuja kwa nafasi zao. Haleluya. Mwambie mwenzako ninaye kuhani mkuu, Yesu Kristo. Amen. Ndiyo. Kazi yake ni nini? Tumefika namba ngapi? Ndiyo. Namba 3, kazi ya kuhani mbali na ni mpatanishi, lakini pia ni mshauri. Ni mshauri. Ni nani? Angalia watu wote waliofanikiwa katika Kristo Yesu, waliofanikiwa maisha yao ya kiroho, waliofanikiwa maisha ya kihuduma, waliofanikiwa maisha ya ndoa, waliofanikiwa maisha ya uchumi, ni Wakristo. Ukikaa nao utakuta yale Mungu anayejifunua kwao, ama kibiashara, ama kindoa, ama kikazi, ama kihuduma. Asilimia kubwa kila mtu amepewa huduma. Ni sawa eh? Ikiwa ni watumishi kila mtu amepewa nini? Ikiwa ni watakatifu wanafanya biashara na wanataka kufanikiwa katika mwili wa Kristo, utakuja kukuta ukikaa nao, ukiwaambia siri yenu nini, akiamua kukueleza utakuja kugundua ya kwamba utaona maono ama kile alichopewa. Unaona mara nyingi Mungu amemshauri, sio ameamriwa. Na Mungu akikushauri hauwezi kufeli hata siku moja. Ndio maana shetani hataki nafasi hiyo ijulikane.
Shetani anataka watu waende kwa Mungu wampangie vitu vya kuomba. Wamwambie Mungu, unaona hii, unaona na hii, unaona na hii, unaona na hii, utatimiza lini? Na mimi Mungu ni mtoto wako, nimekutafuta wewe. Unakaa kwenye maombi, wanafunga na kuomba, wengine Mungu anawapa neema, wanaenda siku 2, wanaenda siku 3, wanaenda siku 4, wanaenda siku 5, wanaenda siku 6, wanaenda wiki. Wanakaa kwa Mungu, wananyenyekea sana, lakini wanaponyenyekea hawampi Mungu nafasi ya washauri, ila wanampa Mungu mahitaji ya wajibu. Kuna tofauti ya kumuuliza mtu maswali ya kujibu na kuna tofauti ya kutafuta hekima kutoka kwake akushauri. Na shetani ametegeshea hapo, na Mungu ni mwaminifu. Kwa hiyo watu wanakwenda wanamlilia Mungu huku wamebeba chetezo cha maombi chao, wana vyetezo vyao, wameweka ubani wao wa maombi, na Mungu anasikia harufu nzuri, lakini anashindwa kugeuka upande mwingine akae kama mshauri. Anakaa tu kama Mungu anayetaka kuletewa majibu. Unajua mtu akikwambia 2 jumlisha na 5, alafu anakuambia ni 7. Alafu siku nyingine anakuambia 5 jumlisha na 4 ni ngapi? Mwalimu anakuambia ni 9. Lakini umepata majibu. Siku ukiambiwa fafanua ulipataje 7, ulipataje 9, una blow mapigo. Lakini ukienda kwa mwalimu anaweza kukushauri, nikufundishe namna ya kujua haya mahesabu mpaka ukapata 7, mpaka ukapata 9. Unaweza ukakaa na Yesu ukampelekea kwa chetezo cha maombi kwa uaminifu na kwa unyenyekevu. Ninahitaji hili Baba, nina shida hii, ninapambana na mchawi huyu, anaharibu, anafanya, utafanya nini? Mungu anasema nitakupigania. Ukitoka hapa asema ndio, Yesu ni Bwana, atanipigania. Akikupigania hata ujue amekupiganiaje. Lakini ungekaa ukamwambia Mungu, unajua mateso yangu yote, unajua na hili, lakini Bwana wewe unanishaurije? Maana imeandikwa, atazaliwa mtoto jina lake ni Emanueli, uweza wa kifalme utakuwa begani mwake, ni mshauri wa ajabu, Mungu mwenye nguvu. Sio mshauri wa kawaida, wa ajabu, maana yake hajawahi kushindwa. Alafu ni Mungu mwenye nguvu. Ungemuuliza angekwambia hivi, unataka kummaliza huyu adui yako ndani ya muda gani? Anasema kama upendavyo. Unamwambia nakumalizia ndani ya siku 5 7. Unamuuliza utammalizaje? Anakuambia asubuhi pita kakutana naye, nenda muonyeshe upendo, wacha kumpita unamnyamazia. Biblia inasema wapendeni maadui zenu. Kwa hiyo nenda mpende, beba chakula hichi mpelekee, beba sukari mpelekee. Lakini ni mchawi, naambia ndio, mpende adui yako. Akiwa na njaa mpe chakula, akiwa na kiu mpe maji anywe. Mungu anakushauri. Anasema unaonaje hiyo? Uko tayari ama unataka kusimama kiuinjilisti? Uko tayari mimi ninavyokushauri? Unasema naam, niko tayari. Nasema peleka, nataka umalize. Alafu anakuja kukuambia hujajua. Imeandikwa katika kitabu cha Methali, unapompa maji, unapompa chakula, unampalia makaa ya moto kichwani. Mungu ni moto ulao. Maana yake unamwambia hivi, anakuambia wewe fanya sehemu yako alafu niachie, maana nimekushauri wewe nenda fanya sehemu yako alafu niachie mimi ni mhukumu mwenyewe, maana mimi ni Mungu moto ulao. Namshughulikia mpaka ananyooka. Unasema kweli Mungu? Naambia nenda jaribu. Asubuhi unaamka unabeba kasukari. Hodi nani? Huyu anayeninyamaziaga. Jamani nimeamkaje? Hatujambo, ulikuwa unataka nini? Nimekuja kuwasalimia. Anaangalia yuko na nani? Yuko mwenyewe. Unajua salimia? Kuna tatizo gani? Nimekusalimia tu mama fulani. Jamani juzi nimekutana nao unanyamaza sijui. Ambia nisamehe. Oh, nisamehe. Na hii sukari ni hapa, wape watoto wanywe chai. Nimekusamehe. Anakuambia useme asante. Yaani aliona libwege hili. Ndio tutaenda kulipelekea hata ofisi usiku tulimalize. Anapika chai ili unywe, unamwambia nina haraka, madam nimekusamia acha niende. Nataka nikuulize, kwa nini usinywe chai ya mchawi? Kwa nini usinywe chai ya mchawi? Sinywi. Kwa nini Sumbe? Biblia imesema hivi, mpende adui yako. Mungu ndio amekupa ushauri. Mpende adui yako. Akiwa na njaa, huyo adui, akiwa na njaa, akiwa na kiu, Mpe maji yale, si ndio? Kuna mahali nimesoma asema kwa kuwa ni adui yako, wewe ukiwa na njaa nenda kula kwake, atakuua. Unamshughulikia wewe, unampa, kumbe unampalia moto. Alafu Mungu anakupa busara, unaondoka polepole vyako. Baada ya wiki unaona ananyooshwa. Sema amina kama unanielewa. Haleluya! Hiyo ni kazi ya kuhani mkuu. Saa hiyo hajasimama kwenye vita, anasimama kukushauri mambo mengine yaende. Isaya 47. Mtu mmoja asome aone. Kabla tujasoma hapo, hebu soma Isaya 9:6. Isaya 9:6, samahani. Soma hapo ukamilisha hilo neno. Mtu mmoja asome. Mtu mmoja asome.
Maana kwa ajili yetu mtoto amezaliwa, tumepewa mtoto mwanamume, na uweza wa kifalme utakuwa begani mwake, naye ataitwa jina lake Mshauri wa Ajabu, Mungu Mwenye Nguvu, Baba wa Milele, Mfalme wa Amani.
Umeona jina lake lingine la Yesu? Jina lake nani? Kuna mahali anaitwa mtoto ataitwa Imanueli, Mungu pamoja na. Hapa anasema jina lake Mshauri wa Ajabu, Mungu mwenye. Ni nani aliyeenda kwa jina la Yesu kama mshauri? Watu wengi wanaenda na vilio. Ndio maana mara nyingi watu wanakwama. Namkumbuka mtu mmoja, ni mshirika hapa kanisani, anafanya biashara ya duka mjini. Biashara yake ilikuwa inaenda vizuri na kuwa haraka. Alianza katika mazingira ya shida sana. Tulipokutana naye, alipokaa hapa, Mungu akaanza kumstawisha. Mpaka akanunua na viwanja vingine, akajenga nyumba. Akatuita na mke wangu tukaenda kubariki hizo nyumba. Akaendelea kupanuka. Baadaye vita vikainuka. Najua kazi ya kila mtu itapimwa. Ukimpenda Mungu akianza kukufanikisha utapimwa kwenye mafanikio. Ukimpenda Mungu katika utumishi, akaweka utumishi, atakupima kwenye utumishi. Kwa hiyo na sisi tulijua anaanza kupimwa. Kwa hiyo akaja akasema tumefungiwa frame zetu za maduka na wenzangu wamehama. Na mimi nilijulikana na wateja wote hapa jamani. Hata sina mtu, nitaelekea wapi? Nitakwenda wapi? Analia mbele yangu, tuko na mke wangu. Nikaangalia chini nikanyamaza. Nikamwambia Mungu, mimi sitaki kupokea uchungu wa huyu dada maana ameumia. Sasa wewe unanishaurije juu yake? Maana unaweza ukapokea uchungu wa mtu aliyeumizwa, alafu hutapata jibu la Mungu, maana na wewe umeachiliwa chachu yake. Chachu kidogo huchachusha. Unaenda kwa waombaji ambao wana neema ya kuomba, unawaeleza chachu, na wao kwa sababu wewe umeumizwa, na asilimia kubwa unakuta unaumizwa na wanadamu, unaumizwa na adui, ni sawa? Alafu naenda ni waombaji wazuri kabisa na Mungu anajifunuaga kwao. Unaenda kwa mtumishi mzuri kabisa, Mungu anajifunua kwake. Unaenda kwa wamama, kikundi cha wamama, unajua wakiomba Mungu anajifunua kwao. Lakini ukienda na hao hawajui target za adui. Ndio maana Biblia inasema shina la uchungu lisije likachipua ndani yenu likawasumbua wengi. Likawasumbua maana yake linaweza likaambukiza. Na likiambukiza shina la uchungu, Mungu hawezi kusima sauti yake. Maana umeharibu njia yake, umeharibu mkondo wake. Ndio maana Biblia inasema linda sana moyo kuliko vyote vilindavyo, maana ndani ya moyo ndio zitokazo chemchemi za uzima. Chemchemi za uzima ni nini? Chemchemi za uzima maana yake chemchemi za nguvu za Mungu, vipawa na karama. Biblia inasema katika kitabu cha Yohana 17 mstari wa 3, anasema uzima wa milele ndio huu. Uzima wa milele huu ndio wakujue Mungu wa pekee na wa kweli na Yesu Kristo uliyemtuma. Kwa hiyo anaposema chemchemi za uzima, maana yake Kristo anajifunua ndani ya roho ya mtu, kwa sababu Kristo ni roho. Sema amina kama unanielewa. Kwa hiyo unapokwenda, angalia, mtu anapokuja kwako kumsaidia matatizo yake, hata kama anaumizwa, usiruhusu moyo wako kuingia huzuni kwa sababu anakuletea hiyo message. Lazima uweke dirii ya haki kifuani. Ni moja za silaha za Mungu kwa kanisa. Unapoona mwenzako ameumizwa, unaweza ukaumizwa na wewe, na mkiomba mnaumizwa wote.
Asikiaye na afahamu. Unaweza ukaumizwa ndani ya kanisa, alafu wenzako waliokuwa wazima nao ukawaambukizia ile ulioumizwa na wakaumia wote, alafu mkapigwa wote, akashindwa mtu atakaye kutetea. Unasikia? Unapoona mtu ameumizwa amekuja mbele yako, lazima anapokuja mbele yako sasa unaona huyu mtu ameumizwa, lazima polepole katika roho yako vaa dirii ya haki kifuani, vaa chepeo ya wokovu katika ufahamu wako, ili ufahamu wako usishambuliwe na maadui waliomshambulia huyu, ili moyo wako usichomwe kama ulivyochomwa huyu, maana tayari amekuwa mateka katika ulimwengu wa roho. Asikiaye na aseme amina. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo alipokuja nikamtazama, analia, anasema hata watoto wangu wanataka kukata tamaa. Nini? Frame zote tajiri amegoma, amesema tuondoke, na sina mahali popote Arusha hii. Nitafanya nini Mungu? Anaanza kusema hivi mbele yangu. Nikamwambia Mungu, navaa dirii ya haki kifuani, navaa chepeo ya wokovu, fahamu wangu usivurugwe. Nataka kusikia kutoka kwako, nani amemvuruga huyu na utafanya nini? Ninaomba ushauri wako, maana tayari ameharibiwa. Unajua mtu aliyeharibiwa, tafuta ushauri wa Mungu. Mtu aliyeharibiwa, wacha kuamuru mapepo, wacha kuamuru nguvu za kichawi. Ameshaharibiwa tayari, zimepata tayari nafasi. Ni kama mtu aliyelishwa vitu vya kufisha. Biblia inasema mtapolishwa vitu vya kufisha havitawadhuru, lakini sasa ili visiwadhuru lazima usikie kutoka kwa Mungu. Mtu huyu ameshalishwa sumu sasa, alafu anakuja kwako, wewe unaanza kwa jina la Yesu, toka sumu, toka sumu. Tayari iko inafanya kazi ya kukatakata utumbo. Tayari mtu huyu ana uvimbe unaharibu mwili wake. Tayari uvimbe uko kwenye kizazi, labda maybe ni mama, ni mwanamke, ni msichana, uko kwenye uvimbe, uvimbe uko kwenye kizazi tayari. Madaktari wamethibitisha tayari. Tunaelewana? Ni tayari, ni silaha imeshampiga. Wanakuja kusema kwa jina la Yesu. Kwa uongozi wa nani? Unahitaji kwanza ushauri wa nani? Ushauri wa Mungu. Maana tayari amepigwa. Ndio maana watu wengi wameombewa wakafa. Tena ambayo watumishi nao wanakuja kuchafuliwa, maana wanaambia, hey, tulimpeleka kanisa fulani ameombewa ndio amekufa. Watu wanasema amepelekwa wapi? Kinachokuuzika pale hawaangalii tatizo lilianza kwa nani, lilianzia lini. Wanachoangalia alipelekwa kanisa gani, amefia kanisani au ametoka amekufa. Oh, kanisa ile ulimwengu wa roho umepata nafasi wa kulichafua. Kwa nini? Hukutaka ushauri kwa mwenye jina, kwa kuhani mkuu. Ngapi wananielewa kitu nasema? Ndio maana kila mtu anaweza kutumia jina la Yesu. Hata wale wasiokuwa na nani nao wafeki, watumishi feki nao walitumia jina la Yesu. Na unajua watumishi feki kwenye Matendo ya Mitume, wana wa nani wale? Wasekewa. Wanaitwa wana, sio balaa, wana. Watu wazuri lakini watumishi feki. Nao walitumia jina la nani? Walifanikiwa. Lakini mbona akina Paulo walitumia jina la Yesu na likafanikiwa? Kuna kitu unanielewa vizuri? Unanielewa vizuri? Haya, sikiliza. Nikakataa kitu cha kwanza, ile chachu. Maana ameumizwa, anaweza kaniambukizia chachu. Nikamwambia hapana. Nikavaa dirii haki. Nikavaa chepeo ya wokovu. Kwa hiyo hata akilia, mimi roho yangu haiwasiliani na yeye. Namsikiliza katika mwili, roho yangu haiko hapo. Namsikiliza kuhani mkuu. Wewe umeniamini ukaja, siwezi kukuangalia kimwili, tuko pamoja ili tatizo lako lipate solution, ufumbuzi. Namsikiliza kuhani mkuu. Kwa nini umenijia? Umetambua mimi ni mtumishi. Kama umetambua, sitaki kuzubaa unichukue na mimi kama wewe. Ningekuwa kama wewe usingekuja kwangu. Tofauti ya kuja kwangu, kuna kitu umetambua nina cha tofauti. Sasa ile dhamana unayetambua sitaki uniharibie. Nataka ifanye kazi ili heshima ya Mungu iendelee na wewe uendelee kufunguliwa. Haleluya. Kwa hiyo nilipomsikiliza akasema alichosema, kuhani mkuu akanishauri akaniambia, mwambie kesho asubuhi aende kwa huyo tajiri nyumbani kwake. Nikamwambia sasa hebu acha kulia, Acha kulia. Niombe tu baba, niombe tu, niombe tu. Nikamwambia haina shida, naomba futa macho. Ili kumuonyesha kwamba moyo wake umepigwa, amekuja kwa kuhani, mwakilishi wa kuhani mkuu. Ninapomuonyesha anapolia, naambia basi nyama, niko na mke wangu hapa, naanza kumfuta macho. Naambia nyamaza, nyamaza kwanza niongee, nyamaza. Hivi utajisikiaje? Ule moyo uliopigwa unaanza kushuka. Na anaangalia niko na mke wangu namfanyia hivi, anashangaa. Nataka nikwambie, wewe unafikiri baadaye nikimpa hiyo message atapokea au atapokea? Hiyo ni hekima ya Mungu. Huo ni ushauri kutoka juu. Na si kila mtu anafanya hivi. Ndio maana madaktari mlioko hapa mnaweza mkanielewa. Daktari ambaye tangu utoto ana kile kitu ambayo amewekewa na Mungu kwa ajili ya kutibu watu, utamuona hobi yake, kiu yake, shauku yake, yeye kuona mgonjwa anapona mbele yake. Ni sawa si sawa? Ndio maana ukienda na likidonda, zamani ilikuwa wanaita ndoda ndugu, haliponi, limekula mguu mpaka huku, limelala na usaha, wageni wake ni nini? Ni nzi, ananuka. Lakini utamuona yule daktari, iwe ni wa kike au wa kiume, ama ni nesi ama nani, naeleweka jamani? Utaona anamwambia usiogope, kaa hapa. Unaona kabisa mguu mpaka mfupa, yeye anamwambia usijali, hii hamna shida, hii hamna, hatemi mate na kitu inanuka. Wewe mwenyewe ambaye ni ndugu yako, mtoto wako, ndugu yako, unaweza kutema mate maana ananuka. Lakini daktari mwenye fani hiyo hatemi mate. Sijui mate yao wamepelekaga wapi. Na ananuka na hajavaa kitu chochote. Unaona anafungua huku anambembeleza, anatupia ile uchafu kwenye dustbin. Anatupia, anachukua ingine, anamkasi pole pole, anasafisha, anaweka anamwambia pole pole, hii inapona kabisa, pole pole. Ukitoka hapo una faraja. Sema amina. Lakini ngoja ukakuta yule ambaye amekosa kazi ameenda kusomea. Ho. Ho, ho. Wamama wanajua wakiwa wajawazito wanapokwenda kuleta matunda ya watoto. Nyie mnajua huko mnavyokutana. Hao ambao wamesomea kwa ajili ya kukosa kazi apate kazi. Utashangaa. Utashangaa, utasema afadhali Mungu weka mbinguni usije huko. Wana matusi ya rejareja. Ulikuwa wapi? Umechelewa, ulikuwa wapi? Uzembe, ukafe huko. Mmekuja kufanya nini? Wanakuzungusha huku nao wanataka na rushwa. Wangapi wamenielewa? Sio madaktari pia, kutana na watumishi feki. Utashangaa. Wanakwambia ili upone kidonda hii leta 100,000. Anaangalia na hali yako. Kama umevaa suti kama Sumbe saizi, anasema hii suti ya shilingi ngapi? Huyu mtu sio mdogo huyu. Uko na nani? Tena balaa blue uende na gari. La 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 la. La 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 la. Unaambiwa leta sadaka ya ukombozi shilingi ngapi? Anakuangalia. Anakuangalia anasema Bwana, ili jambo hili liishe, naona laana. Ili liishe leka 500,000. Mtumishi sina. Sasa angalia. Ili liishe, lazima watoe sadaka ya kukuumiza. Sasa utaniumizaje na mimi nimeshaumia? Wewe mwenyewe mpaka unamtafuta mtumishi, umeshaumia. Sasa anataka uumie tena. Hivi kweli? Hivi kweli ni sawa? Nakuachia wewe tafakari mwenyewe. Sawa eh? Sasa nikamwambia hivyo. Nenda. Akanyamaza, akatulia. Nikamwambia sasa nataka nikushauri. Sikumtishia Mungu anasema. Yeye mpaka anakuja kwako, si anaelewa wewe ni nani? Sasa ya nini tena kuja kumwambia nasikia Mungu anasema? Huo ni utoto, bado hujafikia renki fulani. Watu wanafikiri ukisema Mungu anasema ndio kama vile wanajenga mazingira fulani waonekane watofa. Mpaka mtu anakujia si anajua wewe ni wa tofauti bwana. Si umpe Yesu makofi.
Sema amina. Sasa nikamwambia mimi nataka nikushauri. Uko tayari? Akasema ndio, lakini niombee. Nikamwambia wewe ngoja. Unajua si niko na wewe, una shida gani? Nikushauri. Uko tayari? Uko tayari kwa moyo wako kabisa? Niko tayari. Nikamwambia basi wacha kulia. Nikapitisha tena kanchifu kangu hapo kwake. Nimemloga kabisa. Sasa amejisikia sasa ndio. Huyu ndio baba. Sasa mimi ningemfanyaje? Kama Yesu aliwahurumia watu, nami nimeletewa mbele yangu nifanyeje? Namhurumia. Kwa nikamwambia basi nyamaza. Akatulia vizuri. Nikamwambia mama, kuna chai pale nani? Nikamwambia niambie tu kwanza. Nikamwambia leta na chai. Akanywa akajisikia vizuri. Alafu nikaendelea na ushauri. Nikamwambia nikwambie kitu kesho asubuhi. Asubuhi, unajua asubuhi Hata Musa alikuwa anapanda mlimani asubuhi. Yesu alikuwa anapanda mlimani asubuhi kwenda kuomba. Asubuhi saa 11 kasoro amka. Inategemea umbali wa huyo aliyekuwa mwenye nyumba. Nakaa wapi? Akanieleza maeneo. Ambia nenda wakie saa 11:30 uwe kwake. Ama 12 kasoro uwe kwake. Maana unaweza ukamkuta naye ana safari ya kutoka. Si ni boma lake, mtu amepanga mipango yake. Sasa wewe muwai asubuhi. Ananiambia sawa. Nikamwambia ni kesho, sio kesho kutwa. Kesho, fanya namna yote kesho. Nikamwambia hamna shida. Yeye alikuwa na gari yake. Asubuhi. Baadaye akaja akaniambia akatoka asubuhi. Nikamwambia sasa nikifika, nikamwambia ukienda nenda na sukari. Nenda na nini? Na sukari. Kama unamfahamu mke wake, chukua kitenge. Chukua nini? Kitenge. Na sukari. Sasa sukari wewe utajua, wewe ni mama, unajua ukiingia kwa mama unafanya kama kilo 2, 3, wewe unajua uwezo wako. Na kitenge kizuri na kablanketi kazuri. Sio hivi vya watoto wa sekondari, kuna vile ambavyo vya heshima vya blanketi. Kuna blanketi za watoto kwenda sekondari, tunazijua. Asubuhi akasikiza maneno, akanywa chai, tukamwambia Mungu akubariki. Hatukuomba, akaondoka. Asubuhi akawahi, akaenda kugonga geti. Anatoka anambia, wewe mtoto nataka nini siku siku mama fulani? Nataka nini huku kwangu siku? Baba watu wametoka na taulo. Kuna nini? Ambia baba nimekuja nyumbani. Kama watu wanacheka cheka, nimekuja nyumbani. Mama naye akatoka, nini fulani? Nimekuja tu nyumbani, nimeona kama vile leo sitawakuta, nimesema ni wai. Samahani sana kama nimewasumbua. Hamna shida. Baadaye wakaingia huko, wakajistiri vizuri, wakakaa sebuleni. Akainuka pole pole. Kamwambia baba. Hiyo mimi sijamwambia apige magoti. Yeye akaenda kuwapigia magoti, akampigia mama. Hakumpigia baba, akampigia mama. Mimi naomba baba kupitia mama nisamee kama nilikosea mahali. Maana uliniondoa kwenye ile frame na mimi nilikuwa hata sielewi nitaenda wapi. Ila kama utanishauri mahali nitakaponenda na kutegemea ushauri wako, sina mtu mwingine. Na yule mzee akashtuka. Akasema jamani, nimesema tu ilikuwa muondoke tu jamani. Wakakaa wakaongea na mama hapo. Sasa yule dada aliyemwelekeza ni Mchaga. Ameenda kwa baba ambaye ni Mwarusha, Masai. Mwisho nifupisha. Wakaongea ndani. Waliporudi wakamwambia basi wewe hutahama tena. Wewe hutahama. Sema nini? Wamwambia wewe hutahama. Alipotoka hapo, yani ametoka mita chache tu kwa boma la baba. Asubuhi asubuhi hiyo saa 12 kasoro. Baba askofu, mmeamka salama? Ameshindwa hata kuniambia Bwana asifiwe. Nikamwambia na mimi tunajitahidi kuamka, kuna shida gani? Nikamwambia sasa ndio anaenda. Maana wengine wanasema ninaenda, unaendelea kuniombea. Unasikiaga hiyo? Naenda ndio endelee kuniombea. Huyo mtu hana imani. Amejaa mashaka. Nilikuwa nataka nikwambie baba, Mungu akubariki sana. Nini? Ushauri wako nimeenda ndio sasa, yani sasa hivi ndio nimetoka. Nikamwambia imekuwaje? Ameniambia wewe tu endelea, wewe tu endelea. Kwa nini? Yeye ni mshauri wa ajabu, Mungu mwenye nguvu. Na tangu amekaa Hilo duka leo huu nayeshuhudia ni mwaka wa 3, hajawahi kuambiwa ondoka, na ataendelea kudumu, na amefungua maduka mengine. Yesu Kristo ni Bwana, kwa utukufu wa Mungu Baba. Nataka nikupe ushauri wa Roho Mtakatifu. Unapoona tatizo limetokea, tatizo lina faida yake. Kama we ni mcha Mungu, tatizo limetokea, wacha kupaniki. Kama wewe umelemewa, angalia mtumishi yupi ambaye ana neema ya Mungu. Nenda kwa mtumishi wako ambao unajua ana neema ya Mungu. Na ukienda na utakutana na kile ambacho Mungu atamshauri akushauri. Watu wengi hawajuagi ushauri, wanajua kuombea. Mungu akikushauri, mshauri mtu, utaona watu wanavuka. Sema amina. Ndio maana anasema katika Zaburi ya 32 sasa na ule mstari wa 8, anasema nitakufundisha. Nitakufundisha nini? Angalia hapo. Zaburi ya 32 mstari wa 8. Anasema nitakufundisha na kukuonyesha njia utakayoiendea. Huyu mtu anashauriwa. Nitakufundisha alafu kisha na kuonyesha na njia utakayoiendea. Anaposema nitakufundisha, maana yake umekaa naye, Mungu anakufungua, anasema na wewe, alafu namuelekeza. Naambia juu ya hili fanya hivi, fanya hivi. Kama alivyomueleza yule mama, alipofanya akamuona Mungu amemtangulia. Ndio maana Biblia inasema nitakufundisha na kukuelekeza njia utakayoiendea. Bi yake anasemaje kanisa la Mungu? Bi yake anasemaje? Nitakushauri, oh haleluya, jicho langu likikutazama. Kumbe wakati wa kushauriwa na Mungu huwa yeye mwenyewe ndio anakuja kwa roho wake kumshauri mtu. Saa ya kuombewa anaachilia mamlaka kwa mtumishi wake. Umenielewa? Saa ya kuombewa anaachilia mamlaka kwa mtumishi wake ama chombo chake, anaamuru. Nguvu yake inawafungua. Ndio maana Zaburi 105 mstari wa 4 anasema mtakeni Bwana na nguvu zake, utafuteni uso wake. Maanake nguvu inakwenda kuforce jambo ambalo limeshika watu. Ushauri ni hatua ya kujenga. Na Mungu anapokushauri anasema nakufuatilia na jicho langu likikutazama. Kwa nini? Jina lake ni mshauri wa ajabu, Mungu mwenye nguvu. Sema amina. Kwa hiyo watu wengine wanapopatwa na mateso hawajui ushauri wa Mungu. Na wengi wangeshauriwa, unakuja baadaye kushukuru, wasema afadhali hiyo kitu kimetokea, sasa uone daraja langu liko juu. Lisingetokea daraja lisingeenda juu. Lakini ni nani anayekaa na kupata ushauri kutoka kwa Mungu? Anaenda kwa jina lake, mshauri wa ajabu, Mungu mwenye nguvu. Naamini umepokea, sema amina. Ndiyo. Na wakati mwingine Yesu anasimama, namba 5, husimama yeye kama kuhani ambao ni Yesu Kristo, husimama kama wakili wetu kupinga hukumu na mapigo yanayotolewa na maadui zetu. Faida nyingine hii, namba 5, yeye Yesu kama kuhani mkuu husimama kama wakili wetu. Husimama kama nani? Kupinga hukumu ama mapigo yanayotolewa na maadui zetu. Nataka nikwambie tu kabla sijasoma neno. Katika ulimwengu wa roho, maadui huwa wanaform, wanatengeneza aina ya vita kwa watu wa Mungu, kwa kanisa. Tunapotembea na kuhani mkuu kwa uaminifu, kazi yake kubwa ni kupinga zile hukumu, yale mapigo maadui zetu walioyaelekeza kwetu. Umenielewa? Kwa mengine, yeye ni mtetezi. Ndio maana anasema kila silaha itakayofanyika juu yako haita, kama anasema kila silaha itakayofanyika juu yako haitafanikiwa, maana yake ameingilia kukutetea. Silaha zilipangwa juu yako, juu ya watoto wako, juu ya uchumi wako, juu ya ofisi yako, juu ya miradi yako, ili iharibiwe. Lakini anasema haitafanikiwa.
Kwa sababu ni mimi Mungu nikupiganiaye mapigano makuu. Kwa hiyo yeye anakuwa mtetezi, anasimama kama kuhani katikati yetu ili kuhukumu yale ambayo wameyapanga maadui zetu kwetu. Sema amina kama unanielewa. Ndio maana wakati wa vita, soma Biblia yako yote, hutaona Yesu amesimama mkono wa kuume wa Mungu Baba. Lakini wakati wa vita, wakati matendo mabaya yanafanywa juu ya mtu, Mungu huwa hakai mkono wa kuume mwa Mungu Baba, huwa anasimama. Anasimama kufanya nini? Anapinga kinachofanyika, sikitaki. Si unajua hata kitabu cha Matendo ya Mitume imeandika hivyo. Wakati Stefano anauawa na huyu Sauli ambaye baadaye akaja akawa Paulo. Si sawa? Wakati kanisa linapita mahali pagumu, angalia Stefano anapigwa na mawe, alafu mkuu wa mauaji hayo akiwa ni nani? Ni Sauli ambaye baadaye alikuja kuitwa nani? Paulo mtume. Alikuwa muuaji. Wakati anampiga Stefano mawe, alafu wamemvulia nguo ziko chini ya huyu bwana anaitwa Sauli. Kasome kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya ngapi? Ya 7 utapata. Biblia inaniambia Stefano wakati anapigwa mawe hakuangalia yale mawe, akainua macho yake kuangalia wapi? Mbinguni. Wakati anaangalia mbinguni, alafu akawatangazia sema, naona mbingu zimefunguka na muona Yesu Kristo amesimama mkono wa kuume mwa Mungu Baba. Anasimama kufanya nini mtu anapigwa mawe? Saa ya watu wanapokuhukumu maadui zako, wanapopanga njama, wachawi, waganga, laana, mizimu ambayo baba zako waliabudu, na ni hatari inaua makanisa, ni hatari wamekufanya kuwa agent, umekamatwa na wachawi katika ulimwengu wa roho na waganga. Unajua, na Mungu anaangalia roho yako, wewe unampenda Yesu, maadui hao wameinuka dhidi yako, unajua wanakukaribia kuja kukumaliza. Unajua huwa haongei akiwa kwenye kiti cha enzi, anaongea akiwa amesimama, maana amemwaga damu yake, hataki kukubaliana na hayo. Yesu akisimama, majeshi gani yatashangaa shangaa? Yesu akisimama kwenye kiti cha hukumu cha Mungu Baba, malaika gani atakayezembea zembea? Hata akina Mikaeli hutajua saa ngapi wamefika kuku round. Hawatajua wamefika saa ngapi kukuzingira ili kukuokoa. Alafu baadaye unamwambia Mungu asante. Mungu asema mimi ni Bwana Mungu wako nikuokoae na maadui zako. Sema amina. Haleluya. Ndiyo. Pia husimama kama mwalimu anayefundisha kanisa. Yeye Yesu Kristo kama kuhani mkuu husimama kama mwalimu anayelifundisha kanisa ama anayefundisha watu wake. Maana nataka nikwambie kipengele fulani. Huwezi kutembea na Yesu Kristo kama hajakufundisha. Hautajua kama ni yeye. Hata akijifunua unaweza kusema ni mapepo. Lazima, ndio maana tumesoma hapo Zaburi 32 mstari wa 8, anasema nitakufundisha na kukuelekeza njia utakayoiendea. Alafu anasemaje? Na huku jicho langu nitakushauri na jicho langu likikutazama. Na Mungu anapokufundisha lazima upate faida tu. Ndio maana ukisoma katika kitabu cha Isaya 48 mstari wa 17. 48 mstari wa 17.
Bwana mkombozi wako,
Bwana mkombozi wako,
Mtakatifu wa Israeli, asema hivi: mimi ni Bwana Mungu wako nikufundishaye ili upate faida,
Mtakatifu wa Israeli. Yes. Mimi ni Bwana Mungu wako nikufundishaye ili upate faida. Nikuongozaye
nikuongozaye kwa njia ikupasayo kuifuata.
kwa njia ikupasayo kuifuata. Umeona? Yeye kama kuhani mkuu Yesu Kristo anapoachilia mafundisho yake, hakika hautakaa upotee. Amen. Anasema nitakufundisha mafundisho mengine unaweza usipate faida. Mungu akikufundisha utapata faida tu. Sema amina. Hata kama adui alikuwa amekufunga kiasi gani, Mungu akishuka kukufundisha, roho yako inafunguka. Na roho yako ikikufunguka, mafanikio yako yanafunguka. Sema amina.
Wewe hujaonaga Mungu akikufundisha hata afya yako inabadilika. Maana roho yako ikishafunguliwa kwa neno. Zaburi 23 nadhani mstari wa 4 au wa 3, 23 mstari wa 3 anasema huihuisha nafsi yangu na kuiongoza. Kwa hiyo nafsi za watu unakuta zina uchafu, zimeharibiwa, zimelaaniwa, zimenenewa maneno mabaya. Mungu anachokuja anakuja na neno lake. Anasema huihuisha. Kitu kinachohuishwa kilikuwa kimeharibika. Huihuisha nafsi yangu ndipo apate kuiongoza. Nitakufundisha. Mimi ni Mungu nikufundisha ili upate faida. Roho ya mtu ikichafuka, hakuna ufagio unaenda kufagia. Mungu analituma neno lake. Utasikia neno likipita watu wasema, oh, ilikuwa ni mimi tu. Yaani huyu mhubiri, huyu mwalimu alikuwa anasema na mimi tu. Maana yake roho yake ilikuwa inahuishwa. Ili Mungu apate nafasi kukuongoza, lazima akuhuishe kwa neno lake. Ili biashara yako ifanye kazi, kazi yako kae vizuri, lazima umsikilize Mungu anasema nini. Hata kama katikati ya maelfu ya watu anasema nini kwa ajili ya roho yako kwenye nafasi ulionayo. Hata kama mhubiri hajui unaongea na wewe, yeye atatumiwa kama chombo kwa uwezo wa Roho Mtakatifu. Mungu anaongea na roho yako. Akichukua nafasi ya kuongea na roho yako, maana yake saa hiyo amesimama, anahuisha roho yako, anahuisha nafsi yako. Ukitoka hapo unasema hakika Mungu amesema. Ukisema hakika, maana yake imani. Huyu mwanamke aliyeshuhudia hapa anasema kuna kitu ilikuwa inapanda kutoka tumboni, kinapita kwenye miguu, kinakuja mpaka kwenye roho. Akienda kupima mapigo anakuta yameshuka. Hali yake ni mbaya, mpaka madaktari anambia hali ni mbaya. Jamani, unitie moyo. Nitakutiaje moyo hali ni mbaya? Na mimi namwambia huyo daktari asante kwa kumwambia hivyo. Maana asingeambiwa hivyo angeuawa na shetani. Alipoambiwa namna hiyo ndio maana yeye akakataa. Kukataa ni hatua ya imani. Mungu hawezi kuingilia kwa mtu ambaye hajaamua. Aliambiwa unakwenda kufa, Daudi anasema sitakufa bali nitaishi. Maana aliambiwa unakufa. Daktari anayekuambia mapigo yako hivi hakudanganyi. Kama hakudanganyi, amefanya sawa na mpa 100% kwa jina la Yesu. Imemsababisha huyu dada kuchukua action kwenda kwa imani, kudai kwa Mungu. Alipodai kwa Mungu akamuona Mungu anampigania. Ndio maana alipolala upande wa pili baada ya kuombewa, akaona hiyo kitu roho inakuja ikaija mshike, lakini ikashindwa kumshika, ikadunda dunda hapo chini. Alipoamka akapata hakika ya kwamba Mungu yuko hapa. Kila asipochukua hatua za namna hiyo angefunguliwa. Sio kila kitu faraja faraja. Kama kipimo kimesema unakwenda kufa, sema na kufa. Alafu wewe kama mwenye imani sema sitakufa nitaishi. Kwa nini unaujauliwa? Namng'ang'ania Yesu, namfuata. Umebarikiwa. Yesu Kristo anasimama kama kuhani na kama tabibu mkuu. Tabibu mkuu ni mponyaji mkuu. Ndio kiwango cha mwisho cha uponyaji kinatoka kwa Mungu. Ukisoma kitabu cha Kutoka sasa, Yesu kama kuhani mkuu anasimama pia kwa watu wake kama tabibu mkuu ama mponyaji mkuu. Kitabu cha Kutoka sura ya 15 mstari wa 26. Sura ya 15 mstari wa 26. Nataka usome hapo alafu tufike mwisho. Kitabu cha Kutoka 15 na ule mstari wa 26. Biblia inasema maneno haya. Akawaambia kwamba utaisikiza kwa bidii sauti ya Bwana Mungu wako na kuyafanya yaliyoelekea mbele yake, na kutega masikio usikie maagizo yake na kazi na kuzishika amri zake. Alafu Mungu anasema mimi sitatia juu yako maradhi yoyote niliyowatia wa Misri. Kwa nini? Kwa sababu umesikia maagizo yake na hukumu zake na sheria zake. Ni sawa eh? Alafu ndipo anasema mimi sitatia juu yako maradhi yoyote niliyowatia wa Misri. Kwa nini? Kwa kuwa mimi ndimi Bwana nikuponyaye. Ulituma neno lake. Naamini umesikia sheria ya Mungu, umesikia maagizo ya Mungu, umesikia anavyotufundisha. Na kama umesikia, anasema mimi Mungu sitatia magonjwa, maradhi yoyote ambayo unayasikia kwa Wamisri. Unauliza kwa nini? Kwa sababu wewe ni Israeli ya kiroho. Kama Yesu aliwaongoza wana wa Israeli jangwani, ni kanisa la jangwani, naenda nchi ya ahadi. Hata kama sasa hujafikia hatua ya baraka zako, lakini unaenda. Ili ujue unaenda, ndio maana uko hapa kujifunza. Na Mungu anaahidi, anasema sitatia magonjwa yote ama maradhi ya Misri, bali mimi ni Mungu nikuponyaye. Umekuja na magonjwa, Mungu yuko tayari kukuponya katika jina la Yesu. Asante kwa kunisikiliza na Mungu akubariki sana. Wakati unaposimama sasa, naharibika. Kwa nini? Kutokana na level walionayo, kiwango waliochoitiwa. Kwa hiyo unakuja ujikuta unakuwa ni agent wa kuharibu madhabahu, wa kuharibu watakatifu, wa kuharibu kanisa, na wewe mwenyewe unapita kwenye hayo mateso. Sasa hivi ninapoongea, kila muunganiko wa hiyo mizimu iliyokukamata hauifaidi wewe, wewe ndio unaharibiwa pia, lakini inakulipiza kisasi kwa sababu huja baba zako, babu zako walipita katika hiyo. Ninaposema sasa kwa jina la Yesu Kristo aliye hai, kila muunganiko, kila muunganiko waliounganishwa kwa namna hiyo katika ulimwengu wa roho, waliounganishwa hivyo kwa nguvu ya mizimu na ikakutesa na inalitesa, inatafuta kulitesa na kanisa, kwa jina la Yesu Kristo aliye hai, kwa jina la Yesu Kristo aliye hai, hao watu wakombolewe, hao watu na kutenganisha na wao, na kutenganisha na hiyo mizimu, Na kutenganisha na hao wachawi, na kutenganisha na nguvu ya kiganga. Naharibu hizo nguvu za mateso. Roho ya mateso inatesa hiyo familia. Hiyo roho ya mateso iliyokamata hiyo familia, iliyokamata hiyo familia na kuwatawanya, na kuwatawanya. Hakuna mshikamano. Hiyo roho ilipata nafasi ikaanza kutawanya familia, maana kama inaleta hukumu kwenye hiyo familia. Sasa kwa jina la Yesu Kristo, roho kama rabosa, come out, come out. My Lord, Masandarabosa. Naona familia iliyotawanywa, naona watu ambao hawasalimiani, imetawanywa hiyo familia. Naona watu ambao hawasalimiani, alafu wao wengine wanashindwa kujielewa, wanasema sasa mimi ningefanyaje? Mimi ningemfanyaje? Mimi ningefanyaje? Nataka nikwambie kuna muunganiko wa mizimu na nguvu za ukichawi zinazopambana nao kwenye ulimwengu wa roho. Wewe huna makosa hata kama umenyamazia huyo mtu, lakini unapagwa na hiyo roho. Hiyo roho ndio inayokupiga. Nasema na hiyo roho, na ninaposema inavunjika sasa. Ninaposema inavunjika sasa, maana inavunjika sio kwako tu, inavunjika mpaka kwa ndugu zako, inavunjika kwenye anga la kwenu, anga la uzao wenu, kwa jina la Yesu. Nasema kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu Kristo. Na wengine wamekamatwa kwenye ulimwengu wa roho, wanatumikishwa. Naona roho inayowatumikisha. Ndio maana umekuwa mtu wa uchungu, umekuwa mtu wa uchungu, umekuwa mtu wa uchungu, hata hujui ufanye nini. Karaba shaka, hiyo roho inakutenganisha nayo, ambayo inakufanya uwe na uchungu, inakufanya uwe na uchungu, inakufanya na uchungu. Unakuwa na uchungu kwa sababu ya mapito uliyopita. Roho ya uchungu, umekuwa huna jinsi, huna namna mahali utakapopita. Bwana anavunja hiyo roho, Bwana anavunja hiyo roho, Bwana anavunja hiyo roho, Bwana anavunja hiyo roho kwa jina la Yesu. Come out in the mighty name of Jesus. Naomba unisikilize. Amelishwa vitu vya kufisha, na umelishwa kwenye ndoto, umelishwa vitu vya kufisha, ni sumu za kiroho kupitia zile roho. Ulipolishwa vitu vya kufisha tangu kipindi hicho, tatizo la tumbo lilianzia pale. Tatizo la tumbo lilianzia pale. Na wakati mwingine unaona ni vidonda vya tumbo really wazi, lakini Bwana anaambia sosi yake ulilishwa vitu vya kufisha katika ulimwengu wa roho. Ndio maana tumbo lako lina vidonda vya tumbo na vinatibiwa haviponi, vinatibiwa haviponi. Sasa, sasa out! Mwanamke, mwanaume, shika tumbo lako. Out! Out! Kuna wanawake wengi hawajabeba ujauzito kwa sababu tangu mwanzo walilishwa vitu vya kufisha. Walipolishwa walinuizia yale maneno, Wakavishwa vitu vya kufisha, ukaona mpaka na kwenye ndoto unakula vyakula. Tangu kipindi hicho kuna kitu kimekaa kwenye tumbo lako ambacho unashindwa kuelezea, na wewe unashindwa kuelezea kinakaa kaaje, kinapotea, na wakati mwingine unakisikia kwa ndani kama kitu unataka kukinoti kinapotea. Hiyo ni roho ya kufisha ambayo imekaa kama wakili. Kwa jina la Yesu Kristo na iharibu hiyo roho kwa jina la Yesu. Come out. Come out. Kwa jina la Yesu Kristo. Kemea hiyo roho. Wewe ambao una shida ya tumbo, kataa, achilia moto kwenye hilo tumbo. Sema tu moto. Sema tu moto. Sema tu moto. Moto. Kwenye hilo tumbo sema moto. Wakati umelishikilia sema moto. Fire. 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 Najua unampenda Yesu, my friend. Vita ulionayo ni mizimu ya kwenu. Baba zako, babu zako na babu walikuwa wanaabudu mizimu. Sio wewe babu. Walijikuta na wao katika hali asili hiyo. Unanielewa? Na wakaitegemea kuliko kitu chochote. Sasa wewe umesoma hayo mambo hutaki, lakini inageuka kukupiga wewe. Hiyo ni moja, inageuka kukupiga. Unapopigwa mbali na mwili, unapigwa na mafanikio yako, utapigwa na kazi zako, utapigwa mpaka na ndoa yako. Kija kufikia ndoa, utapigwa ndoa yako. Ukifikia ndoa yako, utapigwa ndoa yako. Umenielewa? Ni mizimu. Ikikomaa ikiendelea, itaharibu na watu wengine. Lengo lake ufukuziwe mbali, baadaye watu waseme huyu ni mchawi, huyu hafai. Kwa hiyo unatengwa mbali na jamii, na wewe unapata uchungu. Kwa nini? Unaharibiwa kila kitu, baadaye inakuunganisha na kuwa mtu mbaya kuliko. Maana umefanya wema wote, huo ni wema. Ni kama unapata mabaya tu. Kwa hiyo moyo wa mtu ukifika mahali mwisho, anakuwa mbaya kuliko alivyosemwa. Cha kufanya, omba kinyume na hali hiyo. Jitenge na hiyo mizimu usiku na mchana. Wakati mwingine chukua maombi ya masaa 12 bila kula, masaa 12, masaa 10 kwa wiki. Ukiomba masaa 12 kujitenganisha na hali hiyo, utaona breakthrough katika maisha yako. Amina. Asante sana. Haleluya. Mpe Yesu makofi.